Hilo ngome nyingine sina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome. Tuimbe sisi wote nitamkapo. Imba kwa sauti, tukaribishe uwepo wa Mungu. Yesu akiitwa anaitika. Jina hilo ngome nyingine. Oh, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina tunakaribisha Yesu hapa. Jina la Yesu. Funga tu macho yako. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu, jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Tutamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Tutamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu. Oh, jina la Yesu ni ngome yetu, ni ngome yetu. Ninaomba Yesu akutane na wewe leo. Yesu akutane na wewe. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Oh, jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye uwezo ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, pokea sifa. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, pokea sifa. Oh Baba, oh Baba, pokea sifa. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, pokea sifa. Oh Baba, sifa ni zako. Twaomba pokea sifa. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, pokea sifa. Oh Baba, eh Baba, pokea sifa. Eh Baba.
Kwa ajili ya wakati ambao umefika wa kusikia kutoka kwako Mfalme. Nakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako, kwa sababu kwa hilo jina watafunguliwa na kwa hilo jina uwepo utashuka kwao. Tubariki tunapoendelea na somo letu na pia topic ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. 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 Yes. Sometimes I feel the presence of God. Sometimes I feel it coming down heavily, kwa nguvu sana. Na hiyo uwepo wa Mungu ndio niliusikia mwendo wa asubuhi when I was here. And I told God, enough is enough. I told God, we are tired and we are tired. Servants of God are passed here, several of them. Now wako tired. They prayed and they became tired. And we came, we have prayed and we are tired. Now we need God to intervene. We need him to intervene. Then nikasikia sauti akaniambia, this is my time. This is my time. Na nikasema hakika Mungu wakati wake umefika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia Mungu, if there is anyone who was going against, yote fyeka, ondoa, fyeka, weka kando, takataka weka kando, yote ambayo istahili fyeka na uondoe. Na akaniambia, I will do as you have told me, my son, because my people are thirsty. Watu wangu wako na kiu, pia nawe uko na kiu, na mimi niko na kiu, na sasa mwendo umeanza. Haleluya. Ambia mwenzako mwendo umeanza. Ya munana we see sometimes unaweza gari ukiweka gear number 1 kwa mteremko, wewe ndio unaumianga. Wewe ndio unaumia, na pia gari pia unaiharibu, kwa sababu mteremko unaweka gear number 1 aje? Haiwezi. Hata afadhali uweke free. Now Kitui haikuwa inataka gear number 1. Iliwekwa na enzi za Kwendo. Haikuwa inataka gear number 2. Unajua pia gear number 2 ni mzito. Haikuwa inataka 3, ilikuwa iachiliwe 4, 5 iende. And now it has come a time ya 4, 5. It has come a time ya gear number 4 and number 5.
Yes.
We shall not remain the same again.
Uh-huh.
I refuse to remain the same.
Yes.
And I refuse Kitui to remain the same. I told God, the people we are leading, we refuse them in the spirit of being the same again.
Amen. Yes.
The way you were last year, I pray to God that this year things will work in your favor.
Uh-huh. Yes. Mm. Amen. Amen.
Things will work in your favor.
Amen.
From where you sit from, things will work in your favor.
Uh-huh. Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Because we are not here to go back, we are going forward.
Yes.
Signs of a strong giver, ama dalili za giver ambaye ni strong.
Mm-hmm.
You know, we have weak givers. We have weak givers. We are continuing with the topic of giving. Tunaendelea na hiyo topic ya giving because sisi wa Kristo tunashindwa na wale watu wa ule ufalme mwingine kwa matoleo only.
Mm.
Sio imani, matoleo. Somebody anapiga gari anaenda Mombasa, anaenda anasema, I will offer myself.
Mm-hmm.
I will offer myself because of someone somewhere.
Mm.
I will offer my son because of fulani na fulani.
Mm.
So sisi wa Kristo huwa tunashindwa kwa sababu we don't know the secret of giving.
Mm-hmm.
And last two Sundays nilikuambia secret of giving. I told you the secrets of giving.
Yes.
And now the Lord wants again to speak about the signs of a strong giver.
Uh-huh.
Because we have a weak giver.
Mm.
A weak giver will always give complaining, give complaining, give complaining, grumbling, grumbling.
Mm. Mm-hmm.
That's a weak giver. But a strong giver will not complain, will not talk, will not, he or she will just give to the work of the Lord.
Mm-hmm. Uh-huh. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I pray to God that the church of God ikuwe na strong givers.
Mm-hmm.
Kama kuna mmoja kuongezeke wawili, kama kuna wawili waongezeke watatu, na wakifika 10 kanisa litabarikiwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Because why? Kwa nini pastors are poor? Because the congregation is poor. Poor in giving. Why is the congregation poor? Because the pastor is poor in giving.
Sure.
Hallelujah. Pastors should be rich in giving.
Mm.
Also the congregation should be rich in giving. Wewe mama utoe, mimi mchungaji nitoe, yeye mchungaji atoe, na wewe pia utoe, so that the work of the Lord may be strong.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
A weak giver will always tell his or her friend, we should not give.
Mm-hmm. Mm.
We should not give.
Mm.
These givings are many. Matoleo haya ni mengi.
We are tired.
Hii sadaka nilitoa ni nyingi sana. A weak giver will entice his or her friend not to give.
Mm. Mm. Sure. Mm.
But a strong giver, I want to tell someone, a strong giver will inspire others to give.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
A strong giver atakuja ambie Jose, Jose, nimeona mlango imebomoka, leta 2,000 nilete 2, twende tuweke mlango.
Mm-hmm. Aha. Yes. Aha.
Lakini hataongea na hata shida kusema wacha ianguke na ibomoke.
Mm-hmm.
No, ataenda inspire another person.
Oh, yes.
I pray that the spirit of inspiration will be amongst you.
In the name of Jesus.
Go and inspire someone.
In the name of Aha.
Hata kama sio Kitui, enda ukitembea, ukienda nyumbani, uone kanisa mahali iko mahitaji, uone mtoto amerarukiwa, hiyo ni hitaji.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Go deep into your pocket, remove 1,000 shilling, go to the market, buy a tafi, give to that child.
Aha. Yes. Aha. Yes. Mm-hmm.
That is a strong giver. A strong giver.
Amen. Amen.
Go somewhere in the church, unapata mabati imeenda na wanaabudia wananyeshewa.
Yes. Aha. Yes.
Go to your account, go to your wallet, remove 1,000, inspire another person somewhere.
Aha. Yes. Yes.
Wacha alete 1,000, zimekuwa 2,000, mabati mbili imeletwa, kanisa limefungwa paa.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
That is a strong giver.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We need strong givers in the house of the Lord.
Yes.
We don't need weak givers. And when you give to God, you invest.
Yes.
It's like building a plot. You know, building a plot, it is costly. Ghorofa ni costly. Lakini wakati ambapo mazao, the profit will be coming, it will be sweet, sweet. Every month receiving rent to your pocket, rent. Na ile siku hiyo loan itaisha, it will be more sweeter.
Yes.
Utamu zaidi kwa sababu pesa zinakuja zinajaa kwa account. Now, hivyo ndivyo kwa ufalme wa Mungu inakuanga. You give, a strong giver aangalii mambo yaharibike, anasimama kwa mwanya. He or she stands in the gap. That's why we don't look at things na ziharibike. With Luteni, we get inside the things and we strategize them.
Amen.
You don't look for a church to go down.
Mm-hmm.
Auangalii kanisa ianguke. A strong giver will call cadet na mwambie, cadet ama luteni, luteni, ninaona kuna kanisa ama kuna 1 2 3 haiendi poa kwa kanisa, nitafutie watu wawili, nitafutie watu wanne, I want to do that task.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Na mimi namwambia ni kaunti ndani na luteni, tafuta mwingine mmoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's how the churches we are calling mushrooming grow. Kuna makanisa tunaweza mushrooming, si ndio? Hizi zimebambuka tu juzi juzi. JCC tunaziita hivyo. But if you enter into that church, you will see watu waking'ang'ania baraka. I was watching in the television